Waziri wa mambo ya nje wa TAIWAN Joseph Wu amelaani vitendo vya Beijing katika kufanya mashambulizi ya pamoja katika mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho, akisema pengine China inatafuta kufanya vita vya moto na TAIWAN. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Siku moja baada ya China kufanya mashambulio ya pamoja dhidi ya TAIWAN wakati wa mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho, waziri wa mambo ya nje wa TAIWAN Joseph Wu amelaani kitendo hicho, lakini si kulaani pekee. Akiwa katika mahojiano na CNN ameonya kwamba China inaonekana inataka kujaribu kujiandaa kuanzisha vita dhidi ya TAIWAN. Angalia mazoezi ya kijeshi na pia matamshi yao, wanaonekana kujaribu kujiandaa kuanzisha vita dhidi ya TAIWAN, Wu alisema. Serikali ya TAIWAN inaangalia tishio la jeshi la Uchina kama jambo ambalo haliwezi kukubalika na tunalaani, aliendelea. Alipoulizwa ikiwa TAIWAN ina ufahamu wowote wa wakati wa kuchukua hatua za kijeshi za Uchina kutokana na tathmini za kijasusi za Marekani ambapo Xi Jinping aliagiza jeshi lake kujiandaa ifikapo mwaka 2027, Wu alionyesha imani na maandalizi ya TAIWAN. Viongozi wa China watafikiri mara mbili kabla ya kuamua kutumia nguvu dhidi ya TAIWAN, na haijalishi ikiwa ni 2025 ama 2027 au hata zaidi, TAIWAN inahitaji tu kujiandaa, alisema. Mazoezi hayo yalionekana kuashiria mara ya kwanza jeshi la wanamaji la China kuiga mashambulizi ya ndege za kivita za kubeba ndege huko TAIWAN. Picha zilizotolewa na wakuu wa pamoja wa Japan zinaonekana kuonyesha shehena ya ndege ya jeshi la wanamaji la China Shandong ikirusha jeti katika bahari ya Pacific mashariki mwa TAIWAN wakati wa mzunguko wake wa sasa wa mazoezi kuzunguka kisiwa hicho. China inaonekana kufanya makombora kwanza ya kubeba ndege huko TAIWAN, ambapo Beijing ilizindua mazoezi hayo Jumamosi ya wiki iliyopita, siku moja baada ya rais wa TAIWAN Tsai Ing-wen kurejea kutoka ziara ya siku 10 huko Marekani pamoja na Amerika ya Kati, ambapo alikutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy na wengine. Hata hivyo, alikutana na wabunge wa Marekani ambapo Beijing ilizitaja kama onyo zito dhidi ya ushirikiano wa vikosi vya kujitenga vya TAIWAN na vikosi vya nje na hatua muhimu ya kutetea uhuru wa kitaifa na uadilifu wa eneo. Alipoulizwa ikiwa gharama za ziara kama hiyo ni kubwa kiasi gani, Wu aliambia CNN kwamba China haiwezi kuamuru jinsi TAIWAN inavyofanya marafiki, na China haiwezi kuamuru jinsi marafiki zetu wanataka nini kuonyesha msaada kwa TAIWAN. Beijing ilifanya mazoezi makubwa sawa ya kijeshi karibu na TAIWAN mnamo mwezi Agasti mwaka uliopita baada ya spika wakati huo wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kutembelea kisiwa hicho. Mazoezi hayo yalijumuisha kurusha makombora ya Kichina kwenye kisiwa hicho, jambo ambalo halijaonekana hadi sasa katika mazoezi ya sasa. TAIWAN na China zimetawaliwa na tofauti tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe zaidi ya miongo 7 iliyopita, ambapo wazalendo walioshindwa walikimbilia huko Taipei, TAIWAN. Nchi ya TAIWAN ilibadilika kutoka utawala wa kimabavu hadi demokrasia katika miaka ya 1990 na sasa imeorodheshwa kuwa mojawapo ya mamlaka huru zaidi barani Asia na Freedom House, shirika lisilo la faida lenye makao yake makuu nchini Marekani. Hata hivyo, chama tawala cha kikomunisti cha China kinadai kisiwa hicho kinachojitawala kama eneo lake, na katika miaka hivi karibuni, huku mamlaka yake yakiongezeka, kiongozi wa China Xi Jinping ameweka wazi nia yake ya kuungana na kisiwa hicho kwa nguvu ikiwa italazimika. Kufuatia mkutano wake, Macron alionekana kuhoji ikiwa Ufaransa inapaswa kuhusika katika mzozo wa TAIWAN, akiwaambia waandishi wa habari kwamba jambo baya zaidi itakuwa kufikiria kwamba sisi wazungu lazima tuwe wafuasi kwenye mada hii na kuzoea sauti ya Marekani au kupindukia kwa Wachina. Maafisa wa Ufaransa baadaye walisema maoni yake yalitafsiriwa vibaya. Wu aliambia CNN kwamba Taipei imeomba Ufaransa kupata ufafanuzi. Bado tunajaribu kujua anasema nini na inamaanisha nini kupitia serikali ya Ufaransa, Wu alisema ingawa alibaini serikali ya Ufaransa imekuwa ikiunga mkono Taiwan, huku mvutano kati ya Marekani na China ukizidi kuwa mbaya kuhusu Taiwan. Rais Joe Biden amesema kuwa Marekani itakilinda kisiwa hicho kijeshi ikiwa China itashambulia, ingawa maafisa wa utawala wamesisitiza kuwa Marekani inasalia kujitolea kwa sera yake ya China moja. Marekani kupitia sheria ya mahusiano ya Taiwan ina wajibu wa kisheria kuipatia Taiwan silaha za kujihami, lakini maafisa kwa kawaida hubakia kutofahamu kwa makusudi iwapo Marekani itailinda Taiwan iwapo kuna jaribio la kushambulia la Uchina. Wakati huo akisisitiza mara kwa mara kutetea Taiwan ni jukumu letu wenyewe, alisema kwamba pamoja na uhusiano wake na washirika wake katika eneo hilo, Marekani inaonekana kudhamiria zaidi kuliko hapo awali katika kuunda hali ambapo China inapaswa kujua kuwa shambulio la kijeshi dhidi ya Taiwan litahusishwa na gharama kubwa. Na tunaishukuru Marekani kwa kuwa na makao makuu katika baadhi ya maeneo, hasa huku katika kisiwa cha Taiwan. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kikubwa ni tunatazama jinsi watu wa Taiwan walivyopokea mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya Uchina, ambayo kwa namna moja ama nyingine wamelaani na kusema kwamba kinachofanywa na Uchina ni kujiandaa kijeshi kuivamia nchi hiyo ya Taiwan, miongoni mwa visiwa ambavyo China inadai ni katika sehemu yake. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.